Nyota wa muziki anayefanya vizuri katika upande wa rap and hip hop, Country Boy Country Wizzy, akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa muziki wa rap kuja, na hata hivyo amekuwa icon ama amekuwa role model kwa wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri. And simple example kwa msanii kama Young Lunya, amekuwa akisikika mara kadhaa akimtaja Country Boy kama kuwa ndio msanii ambaye alikuwa akimtazama zaidi na ndiye msanii ambaye alikuwa akimvutia, na hata wakatengeneza ukaribu ambao ulimsaidia Lunya mpaka hivi alivyoweza kufika. Amekuwa msanii ambaye anatazamwa zaidi katika game ya rap and hip hop, lakini kwa upande wa role model alikuwa akimtazama zaidi Country Boy Country Wizzy ambaye mpaka sasa hii tayari ameshafanya mikwaju mingi sana. Country Boy ambaye kwa sasa anatamba na kibao chake cha Poa ambayo akamshirikisha nyota wa muziki kutoka ndani ya Tanzania Toto Badi Marioo, na hii ni project ya pili mara baada ya project yao ya mwanzo ambayo ilikuwa katika album ya Country Boy. This time amekuja tena na project inaitwa Poa, Country Boy Country Wizzy featuring Marioo, ambayo mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube una zaidi ya watazamaji 128,000. Bwana Country Boy kupitia kwenye kipindi cha Big Sunday Live na Luka ndani ya Wasafi TV ameweza kufunguka kwamba PETIT MAN Rasta ndiye meneja ama ndiye mtu ambaye ana mchango mkubwa katika maisha yake ya muziki. Hii ni mara baada ya kuwekewa Harmonize pamoja na PETIT MAN. Wote tunafahamu kwamba before Country Boy kwenda kusainiwa ndani ya Konde Music Worldwide alikuwa akisimamiwa kazi zake na PETIT MAN. Baada ya hapa akaenda kwa Harmonize, lakini this time amerudi tena na anafanya kazi zake za muziki na ameshafungua record label yake. So baada ya kuwekewa PETIT MAN pamoja na Harmonize na kuambiwa kwamba yupi ambaye ana mchango mkubwa katika career yake ya muziki, Country Wizzy alimchagua PETIT MAN akisema kwamba ndiye mtu ambaye ana mchango mkubwa katika maisha yake na career yake ya muziki. Kwako mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, wote tunafahamu Country Wizzy before hajaenda Konde Music Worldwide, lakini pia baada ya kuingia Konde Music Worldwide kwa yale ambayo ameyafanya, unahisi hiki ambacho amekizungumza ni kweli kwamba PETIT MAN ana mchango mkubwa kuliko Harmonize kwa pande zote mbili alizoweza kufanya kazi? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.